Yaani baada ya mazishi ya Bariki, leo tuko kwenye tanga ndugu. Kama sisi tulivyolianzisha swala la Bariki wetu alazwe mahali pema peponi, tukafika kule juu tukamlaza Bariki wetu, tukarudi nyumbani. Tukasema ndugu, tutafanya maombolezo hapa nyumbani mpaka tanga ndugu ifanyike. Hasa leo ni tanga ndugu.
Tunaomba tuchinje mbuzi wawili saa hizi kabla ibada fupi haijafanyika. Tukishamaliza ibada fupi tuandae ng'ombe wa 40 tumstoku kwenye friji.
Hamnaga mbaya nzuri na umeona mwenyewe. Tumemaliza, tunamshukuru Mungu. Leo tunahitimisha msiba nani tanga la ndugu yetu ambaye amepata ndugu zake wakamlilia wakamfanyia matanga. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumemaliza, lakini baada ya kumaliza hapa tunataka tujue haki ya mtoto wa Bariki.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Ilikirowa ulioko katika kata ya Lemara jijini Arusha. Nimekuja kukupa update kuhusiana na msiba wa Elibariki ambaye alizikwa siku ya juzi, ambapo leo ni shughuli ya kuvunja tanga ndugu, na ndugu wenyewe ni wananchi wa hapa ambao ndio walimpa matibabu Elibariki enzi za uhai wake mpaka pale umauti ulipomkuta. Inaeleza kwamba ndugu zake walimtenga, lakini wakawa hawampi mahitaji kama binadamu wengine. Wananchi wakaamua kuingilia kati na kuanza kumhudumia Elibariki, lakini alipofariki sasa